Kila mtu atayatafsiri anavyotaka yeye. Mabadiliko sahihi ni yale mabadiliko ambayo yanatoa sehemu ambayo kama ulikuwa sehemu duni uende sehemu bora zaidi. Kwa sababu hata kutoka kwenye sehemu bora kwenda duni pia ni mabadiliko. Uchumi unapoporomoka ni mabadiliko, lakini ni mabadiliko hasi. Sasa je, tunataka mabadiliko gani? Ndio issue hapo. Sasa mimi ninavyodhani ni vizuri kwamba kila vyama vyote sasa hivi na wagombea wote wanazungumzia dhana hiyo ya mabadiliko. Na mimi nadhani wananchi sasa wapiga kura waangalie katika hawa wanaozungumzia mabadiliko, ni nani ana uwezo wa kweli wa kufanya mabadiliko ya kweli na ya uhakika ambayo yatatutoa sehemu tuliyopo kwenda sehemu ambayo ni bora zaidi. Sio mabadiliko kwa maana ya mabadiliko, just change for the sake of change, no. Nataka mabadiliko ambayo yatatutoa hapa ya kutupeleka mbele zaidi. Na ukiangalia hata nchi nyingi duniani zilifanya mabadiliko na zimepitia vipindi vingi vya mabadiliko, na kuna nchi zimeathirika sana. Mimi niliwahi kutembelea nchi kama Poland, Romania. Romania walifanya mabadiliko, wakaamua rais aliyekuwepo wakati huo Ceausescu au nani, ilikuwa ni wave of change ya nchi za mashariki. Lakini ukiangalia, je, walipokuwa kabla ya mabadiliko haya na walipo sasa, wako duni zaidi kuliko walipokuwa kabla ya mabadiliko haya. Sasa unajiuliza dhana ya kufanya mabadiliko yale kwa vurugu na fujo zile mpaka mkaua na viongozi wenu, maana walichinja hadharani kama unakumbuka. Lakini sasa haijawasaidia bado wananchi wale wa kawaida ambao walidhani kwa kumuondoa yule kiongozi kwa jazba vile wangeweza kwenda beta zaidi. Kwa hiyo mimi ninachoshauri, tusiwe na jazba na tusiwe na mihemko katika kufanya mabadiliko. Tufanye mabadiliko ambayo tunaweza tukaya manage na kuya control, ambayo tunadhani yatakuwa yanatutoa sehemu moja ambayo ni duni kutupeleka sehemu moja ambayo ni bora. Na ukiangalia hata nchi hizi za Afrika ya Kaskazini, nchi za Mashariki ya Kati na nchi nyingine mbalimbali, zote hizi zimepitia Arab Spring, kipindi kile mvumo ule wa mabadiliko. Kwa mtizamo wangu mimi, nyingi mabadiliko yale hayakuzisaidia sana. Zile ambazo ziliweza kuzuia ile wave ya Arab Spring zimeweza kubakia vile vile au zimeenda mbele zaidi. Na zote zilikumbwa, lakini sasa zipi zilikumbwa na mhemko ule na zikafanya mabadiliko, ukiangalia zimeathirika zaidi. Zile ambazo ziliweza kuzuia na kuwarudisha hamasa, maana ile ilikuwa ni kijana tu kakosa kazi huko graduate kajichoma, watu wakapata hasira. All of a sudden imeenea nchi zote.
Unadhani amani ya Tanzania baada ya Oktoba 25 imekaaje?
Asante, mimi niseme na nitoe wito kwa Tanzania. Tanzania ni kitovu cha amani na inajulikana hivyo. Mwalimu Nyerere alikuwa ni icon of peace, ni nembo ambayo ilikuwa inawakilisha amani. Kwa mimi niseme ni kwamba tuna kila sababu ya kuendeleza ya nchi yetu ionekane kwamba mimi nachukulia amani ni moja ya tunu za taifa hili. Tumeachiwa na waliotutangulia, tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba amani hii inaendelea. Hapa panaendelea kuwa bado ni sehemu ambayo wale wanaoshindwa kuelewana wanafikiria kwamba sehemu pekee ambao wanaweza wakapata suluhisho ikawa ni Tanzania. Kwa hiyo Watanzania tuhakikishe uchaguzi huu unafanyika kwa amani, utulivu na mshikamano wa kitaifa unaendelea, kiasi kwamba tusije tukamaliza uchaguzi huu tukaingia kwenye machafuko ambayo si ya msingi, kwa sababu yeyote atakayeshinda ni Mtanzania, bado atatutumikia Watanzania. Sasa yule atakayeshindwa akubali kushindwa pia, asing'ang'anie tu kwamba lazima ashinde yeye. Nani alisema wewe lazima ushinde? Kiongozi anawekwa na Mwenyezi Mungu. Yeah, sasa pale ambapo tunashindwa kukubali hayo ndio yanaleta machafuko. Na mfano Kenya tu hapa walikuwa wanaishi vizuri wale watu, lakini wameuana maelfu na maelfu sababu tu ya kundi moja kutokubali matokeo. Na ukiangalia vitu vingine vya kukubali tu kwamba huyu bado ni Mtanzania. Ingekuwa pale anakuja kuwatawala si Mtanzania, unaweza kusema jamani tunakuja kutawaliwa. Lakini cha msingi especially kundi la vijana lisichukuliwe na hamasa na mihemko hii wakashindwa kujitambua, matokeo yake wakaipeleka nchi isikotakiwa kwenda. Tanzania bado ni kitovu cha amani. Ili tuendelee, tunahitaji amani hii, na amani hii ndio kigezo kimojawapo kinasababisha hata nchi yetu ipate hata wawekezaji wengi zaidi. Uwekezaji wa fedha za kigeni sasa hivi, direct foreign investment imeongezeka Tanzania. Na sababu kubwa kwa nini wanapenda kuja Tanzania ni ile amani.
Amani ni kitu kimoja wapo. Kwa hiyo tukiichezea hii amani tukadhani vitu vilivyopo vipo tu, kwa hiyo tutakuja tukajuta. Mimi nitoe wito kwa Watanzania wote tudumishe amani, maisha yapo hata baada ya uchaguzi, tuendelee kuwa wamoja, taifa tuweke mbele na wenzetu waone kwamba bado Tanzania wameweza kupita katika uchaguzi huu, licha ya kwamba uchaguzi ulikuwa na ushindani mkubwa, lakini aliyeshinda kashinda na aliyeshindwa kakubali kushindwa. Hilo ni jambo la msingi. Swala la kuwa na serikali ya mseto sio swala la kikatiba, swala la utashi tu wa walioshinda na walioshindwa kukaa na kukubaliana. Kwa sababu katiba inaandikwa na taasisi hizo hizo. Kwa hiyo wanaoamua ni wale wale walio kwenye madaraka na wananchi na vyombo husika. Kwa hiyo watakapoona kwamba swala hili linahitaji mabadiliko haya, yanafanyika tu ili yaweze kuaccommodate hizo changes ambazo zinatakiwa. Kwa mimi niseme tu kwamba tumeona Zanzibar limefanya kazi. Mimi sioni kwa nini bara lisifanye kazi. Na ilianza Afrika Kusini walifanya hivyo na sehemu nyingine nyingi tu. Kwa hiyo ni njia mojawapo pia ya kutatua migogoro. Kenya walifanya hivyo baada ya uchaguzi wakakubaliana, lakini baada ya kuuana. Sasa sisi tusifikie huko kwamba tumeshauana eti tunakubaliana tukae sasa tujadiliane, hapana. Wito wangu ni kwamba wananchi wajifunze sasa kwamba kuchagua viongozi wazuri ambao watawahakikishia kwamba wanawapatia maendeleo wanayohitaji. Watanzania wanachohitaji hapa ni maendeleo, na wanachohitaji ni kutoka katika hali hii kwenda katika hali bora zaidi. Tunataka nchi yetu kutoke kwenye uchumi wa chini kwenda uchumi wa kati 2025. Sasa tuangalie katika kipindi cha miaka 10, na tuna miaka 10 tu hapa, ni nani anaweza akatufikisha huko? Kwa hiyo kama tutafanya uchaguzi mzuri, haijalishi atatoka chama gani, as long as ni Mtanzania. Bado na imani kwamba hata ikipatikana serikali hiyo ya mseto, bado wanaweza wakakaa wakakubaliana na tukafanya mambo mazuri tu kwa faida na mustakabali mzuri wa nchi yetu. Kwa hiyo 2/3 bado nina imani kwamba kunaweza kukawa na clear majority kwa chama kimoja wapo, lakini ikitokea hawajapata basi wanakaa tu wanakubaliana. Na katiba hata hivyo haisemi kwamba unapokosa 2/3 kwenye bunge unaunda serikali ya mseto, isipokuwa tu ni kwamba ili waziri mkuu apatikane inabidi apigiwe kura na bunge na ili ashinde ndio kuna vigezo kama hivyo. Sasa kinachofanyika ni kwamba chama kinaweza kisiwe na 2/3, lakini kikawa na wabunge wa vyama vingine wanakiunga mkono, bado mgombea wake akashinda tu kwenye kura ile. Bado chama kile kisiwe na 2/3, lakini kikatoa prime minister na rais pia. Kwa hiyo mimi nadhani ni swala la maelewano tu, na hii linafanyika nchi nyingi.